Tulianza vijana 100, vijana wengi walikuwa ni intruder. Baada ya mgodi kukusanya vijana kwamba tufungue mradi wa kilimo biashara, wengi walidharau, wengine wakakubali. Lakini baada mpaka sasa hivi waliokuwemo wameona faida, lakini waliokimbia wanaona wanajuta. Kwa hiyo sasa hivi vijana wengi wanahitaji sana wajiunge na sisi angalau wapate mradi mwingine. Asubuhi akitangaza kama kuna fursa ya mradi kama huu, utakuwa ni vijana wengi kama 200 au 300 wako nyuma wanatafuta mradi kama huu.
Ni kweli wa vijana wamenufaika ambao wamevumilia, wengine wamenunua pikipiki, wengine wamefungua kulingana na kila mtu hobi yake ilivyokuwa na ana uhitaji wake.
Kwa hiyo vijana wengi walikuwa ni intruder, wamejifunza, maana wakikutana na mapolisi wapigwa na mawe, wengine wako wanaingia piti, wanauana. Sasa basi sasa hivi wameshajuta.
Japo sasa hivi mnaona uwazi, lakini tumeambiwa tufanye mazao ya muda mfupi kulingana wanataka wafanye maandalizi ya kugeuza udongo na kuweka miundombinu mingine. Changamoto tunazokutana nazo hasa ni maji. Maji kwa kweli tulianza, kuna visima viwili, kingine kile pale, kingine kiko pale. Lakini sasa kulingana na shamba lilivyo kubwa bado tuna uhitaji wa maji sana. Kwa sababu tukiangalia jua likiwaka, maji ambayo yapo hayatoshi. Kwa maana yale mashamba unakuta ambayo tumeshayaandaa, maji uhitaji unakuwa mchache. Kwa hiyo changamoto kubwa ni maji. Ile vijana wana moyo sana wa kutaka kufanya kazi, angalau tena wanahitaji wa kupanulia mradi mwingine, japo tuliambiwa tutafungulia mradi wa kuku na kuna bwawa liko pale tayari, sisi wenyewe tumejiongeza, tumewekamo samaki kwa maana kupanua sisi wenyewe. Kwa nini kinafanyika? Ni baada ya kuwa tumetumia muda mrefu, kwa maana labda mgodi ameona udongo huu unahitaji sasa kama kutibiwa, maki unaweza ukapanda wakati mwingine ukawa unaleta mnyauko. Sasa kulingana na wataalamu walivyokuja wakasema huu udongo unahitaji kutibiwa. Tayari mgodi umekubali, kufikia mwezi wa 12 watabomoa hii miundombinu, waugeuze, wafanye tiba, ndio tena waweke miundombinu sawa, tuendelee na kazi.
Kwa watoto wangu kwa waende shuleni, nasomesha watoto watatu. Na kama ng'ombe mbili nimenunua za maziwa, mama anakamua. Mradi huu uko na hekari 10. Rais wa Barrick alitamka kwamba vijana waongezewe mradi mwingine kama hekari 6, ndio sasa wanaanza maandalizi ya kuongeza hekari zingine 6 hizo. Swala la soko, tuna soko la Ako na soko la ndani na soko la nje. Tukivuna tunapeleka soko la ndani kwa ambani Ako, bado wanapikia mgodi Barrick. Na soko la nje kina mama wao mama ntilia wanakuja kuchukua mboga hapo na kwenda kuuza sokoni. Mimi wito wangu ni kwamba vijana waachane mambo ya intruder, waje tuungane tuchape kazi.
Of course ukijaribu kuangalia mpaka robo ya pili ya mwaka ni takriban bilioni 2.3 ambazo zimeenda kwa hivi vijiji vitano. Na tunasema kabisa kwamba kwenye kota hii pia kuna mrahaba ambao utatoka kwenda kwao, ambalo ni jambo la kufurahisha kuona kwamba hata vijiji pia vinaweza kunufaika kwa ujumla kutokana na shughuli zetu ambazo tunafanya. Angalia kwenye jedwali hadi kufikia robo ya tatu ya mwaka 2024 tuko sasa kwenye takriban asilimia 84 ya masupplier na wakandarasi wa ndani. Na tuna expect kwamba mwaka jana tulikuwa kwenye asilimia 89. Kwa hiyo kwenye hii robo ya mwaka it's obvious hizo asilimia 5 tutazifikia na tunaweza kuwa zaidi. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa tunasema kwenye swala zima hili la local content na jinsi ambavyo tunaendelea kwenye kwa ujumla kukuza uchumi na kuhakikisha kwamba kama taifa na jamii inanufaika na shughuli zetu za mgodi. Na asilimia 98 ya wafanyakazi wote wa wakandarasi ni Watanzania pia. Na ukiangalia kwa mgodi wetu wa North Mara takriban asilimia 51 ya wafanyakazi wanatoka maeneo ya tunasema local community, ina maana ni maeneo ya mkoa huu wa Mara. Kwa hiyo hiyo ni achievement kubwa. Wote tunafahamu tukiwepo mwaka 2022 zilikuwa ni asilimia 20. Kwa hiyo ni karibu ongezeko la asilimia 31 ambao tunaendelea jaribu kutatua hizi changamoto za ajira ambazo zilikuwepo kwenye mkoa.
Mafunzo mbalimbali pia ambayo wanapata ambayo yanawafaidisha kwa maisha yao tunasema ya baadaye na vile ambavyo wanajifunza kule shuleni. Tuna klabu pia nyingine tunaita ya Friends of North Mara ambayo tunafanya nao kazi kuhakikisha kwamba hao ni vijana wadogo walioko kwenye shule basi wanapata elimu ya msingi kuhusiana na faida ambazo zinaweza kutokana na mgodi. Na sio hatujikiti tu kwamba kwa faida ambazo zinatokana na mgodi, kuna mafunzo mbalimbali pia ambayo wanapata ambayo yanawafaidisha kwa maisha yao tunasema ya baadaye na vile ambavyo wanajifunza kule shuleni. Na tumeendelea na engagement mbalimbali kama tunavyofahamu, tunafanya engagement pia na mashirika mbalimbali yanayohusiana na masuala ya human rights ili kuwa na uelewa ambao unafanana kwa ujumla. Tuna klabu pia nyingine tunaita ya Friends of North Mara ambayo tunafanya nao kazi kuhakikisha kwamba hao ni vijana wadogo walioko kwenye shule basi wanapata elimu ya msingi kuhusiana na faida ambazo zinaweza kutokana na mgodi. Na sio hatujikiti tu kwamba kwa faida ambazo zinatokana na mgodi, kuna mafunzo mbalimbali pia ambayo wanapata ambayo yanawafaidisha kwa maisha yao tunasema ya baadaye na vile ambavyo wanajifunza.